Leo nitakwenda kuonyesha namna ya kutumia concatenate function pamoja na trim ndani ya dakika 7 tu. Hapa tuna mifano michache ambapo tutaenda kufanya concatenation kati ya jina na jina. Hapa kuna middle name na kuna surname. Sasa tunataka tuunganishe middle name pamoja na surname zisomeke katika sehemu ya full name, na baadaye tutaona namna ya kutrim baada ya kufanya hii ya kwanza. Sasa hapa tutaweka equals to formula starter yetu, tutaandika concatenate, then inatuambia text 1 na text 2. Tutasema text 1, tutaselect hii hapa middle name, comma, inatuambia text 2 ambayo ni optional. Tutagonga tena text 2, tutasema hii hapa surname. Alafu kama unaweza kuwa na text 3, text 4 na kuendelea, lakini kwa kuwa tuna text 1 na 2 tunafunga mabano, alafu then tuna control enter. Kama ulivyoona hapa imeunganisha majina mawili, unaona. Lakini sasa kuna tatizo hapa, imeunganisha majina mawili lakini majina yenyewe yameungana, hayana spaces katikati. Sasa tunafanyaje kugain spaces katikati? Tutarudi kwenye formula yetu hapa, sehemu ambapo kuna koma hapa tutaweka double quotation, alafu tutabonyeza space, tutaweka double quotation tena tutaweka koma, alafu tuta control enter. Umeona imeongeza nini? Space moja. Tumeweka space moja kwenye nini? Kwenye double quotation. Lakini unaweza ukarudi hapa kwa sababu tunataka tujue na namna ambavyo trim function inafanya kazi. Tunaweza tukarudi hapa tukaweka space hata 4. Hapa tuliweka moja, tunaweka moja, ile ya kwanza ni moja, mbili, tatu, nne. Alafu tuna control enter. Umeona space imeongezeka kwenye jina. Na double click na huku mengine spaces zinaongezeka. Sasa hizi spaces ndo huwa wakati mwingine huwa hazihitajiki. Sasa ukitaka kuzitoa ndo tunataka tuone namna ambavyo trim function inafanya kazi. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa kwenye trim ukabonyeza equals to ukasema trim, alafu ukaselect text ambayo unataka kutrim, ukabonyeza ukafunga mabano control enter, itarudisha kwenye mfumo wa nini? Wa space moja kama kawaida. Ina trim, haiweki space nyingi. Hence sasa maana ya trim. Trim maana yake ni kama vile kuprune, kutrim. Unakumbuka hedges trimming, trimming hedges, trimming grasses. To trim is to cut something into a shorter term. Kukipunguza kitu ndio maana ya trim. Sasa kama tunavyoona hapa, hii trimmed name imekuwa na ukikliki kwenye kila jina hapa juu inakuonyesha function badala ya kukuonyesha jina la mtu. Umeona? Function badala ya kuonyesha jina la mtu. Tunataka kwa mfano hii hapo ukiklik hapa inaonekana jina na triple click ni jina. Sasa tunataka na hizi ziwe hivi hivi. Kwa hiyo unaweza ukacopy hapa, ukazicopy hizi values. Ukarudi hapa juu, ukaja hapa hadi hapa, ukaitaka kama vile kuimove. Alafu kija kuachia hapa una select iliyoandikwa copy here as values only. Ukiklik hapa zinakuwa values. Unaona nikiklik hapa, kiangalia hapa ni jina, click hapa, kiangalia hapa ni jina. Lakini awali tulikokuwa tuna click hapa ilikuwa inaonyesha function badala ya nini? Ya values only. Twende mfano wa mwisho kwenye concatenate. Let's say una majina 9. Unaweza kuwa zaidi ya hapo, una wafanyakazi kama ni kwenye kampuni yako au wanafunzi au wafanyakazi kwenye shirika lako, unaweza kukuta wako 600, 700, 800, 1000, 2000, 3000, lakini umeambiwa hawa watu unatakiwa uwatengenezee kila mmoja email. Sasa unataka email ianze na jina lake ili hapa la employees name, ije mwaka labda ni wa kuzaliwa, alafu lastly hii ni last ID iandike yahoo.com. Sasa utawatengenezeaje email na kuwatumia chap kwenye Microsoft Excel? Utakuja hapa equals to, tutatumia function mbili ya lowercase pamoja na concatenate, hiyo tuliyotoka kujifunza awali hapo. Kwa hiyo tutakuja hapo utabonyeza equals to formula starter, then utasema lower. Hizi hapa kwa sababu ni herufi kubwa utataka kuziweka ziwe lowercase. Ukibonyeza hivi inakuwa John. Double click mpaka huku chini. Sawa, yanakuwa vizuri. Sasa tutarudi tena kwenye formula yetu pale mwanzo mwa equals to tutaandika concatenate. Tuna concatenate nini? Hii hapa tulioiloa koma, Tunaiconcatenate na mwaka, koma, tunaiconcatenate na hii hapa ya last ID, then tunafunga, tuna control enter. Utaona hapa imeandikwa kabisa. Ehe, imeandika jina, ehe, yahoo.com, John 1980 yahoo.com. Sasa tunataka tuongeze symbol ya at. Tutafanyaje? Unarudi kwenye formula pale mwishoni kabisa hapa, kama tulivyofanya kwenye concatenate pale tulipoweka space, hatuweki tena space, tunaweka double quotes, sorry, hapa mwishoni hapa tutaweka double quotes, then tutaweka symbol ya at tena double quotes tena comma, alafu tuta control enter. Unaona imeongeza hapo, tuna double click mpaka chini, kwa hiyo itakuwa ni John at john1980@yahoo.com. Kama hutaki yahoo.com, amekwambia tengeneza Gmail, gmail.com. Ukibadilisha tu automatically, kwa sababu kuna formula na huku inakuwa inabadilika. Umeona gmail.com. Labda umesema labda kama ni .net, ukiweka hivyo na yenyewe at .net na yenyewe ni hivyo hivyo. Yoyote, yani kiunganishi chochote kile unachokitaka hapa ni possible. Kwa nini? Kwa sababu umeshaweka formula, kila kitu kinaenda automatically. Gmail.com. Watu waache Gmail tu kwa sababu ndio common emails ambazo watu wengi wanatumia. Hata YouTube channel ya TzExcel inatumia Gmail. Ehe, ya tzexcelw@gmail.com ndio email ya channel yetu ya TzExcel. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunatumia nini? Lowercase pamoja na concatenate. Lakini generally nimekufundisha namna ya kutumia concatenate kuunganisha majina katika seli moja. Asante sana kwa kuangalia TzExcel. Tunapatikana katika channel ya TzExcel ya YouTube na tunapatikana vile vile kwenye Instagram ya TzExcel pamoja na TikTok. Hakikisha unatufuatilia. Kama una maoni tutumie, tutayajibu as long as tuko active. Tutakuwa tuna upload videos kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa hiyo hakikisha unafuatilia kwa ukaribu sana na share na watu wengine ili waijue channel hii waweze kujua Microsoft Excel ndani ya muda mfupi. Ndani ya muda mfupi sana. Asanteni sana. Chao.